Mwendelezo wa kile ambacho tumeendelea kukuletea, na kama ambavyo tunafahamu kwamba siku ya wanawake kitaifa itafanyika hapa jijini Arusha na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa IAA TV tuko kwenye maonyesho haya kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kinaendelea hapa. Watu kutoka taasisi mbalimbali wako hapa kuhakikisha wanakupa elimu na mambo kadha wa kadha kuhusiana na taasisi ambazo wanahudumu. Na kwa wakati huu tuko hapa kwenye banda la Taasisi ya Elimu Tanzania TET, na moja kwa moja tunazungumza na Bi Khadija Salim. Bi Khadija Salim ni nani, lakini pia amewezaje kufika hapa ambapo yupo siku hii ya leo? Bi Khadija, habari za saizi?
Nzuri, habari za kazi?
Salama kabisa, sijui kwa upande wako.
Mimi si jambo kabisa. Nashukuru Mungu nimeamka nikiwa na afya njema, naendelea kutekeleza majukumu ya taifa. Kama ambavyo nimeshanitambulisha, naitwa Hadija Mahungu Salum. Ni mfanyakazi Taasisi ya Elimu Tanzania au TET au TIE ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kituo changu cha kazi ni Tanzania Braille Printing Press au Press B tunaita kwa kifupi. Najivunia kuwepo katika maadhimisho haya ili kueleza jamii nzima kwamba watu wasioona tupo pamoja na wengine, tuko sawa katika huduma sana watu wengine ambao hawana ulemavu. Kwani serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo na taasisi imetekeleza kama hivyo ambavyo tuna uboresha, kwa sasa tuna mtaala ambao umeboreshwa, ambao wengine wamezoea kwenye mtaala mpya, lakini mtaala ulioboreshwa ambao ni kazi mojawapo ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Katika kutekeleza hayo, Taasisi ya Elimu Tanzania tupo pia kuzindua miaka 50 ya Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo kauli mbiu yake inasema kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja. Tunampongeza sana mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wa wasioona kwa kweli amejitahidi sana kiasi kwamba kwa upande wa wasioona hii kauli mbiu imefikia uwiano ambao unahitajika. Kwani kwa upande wa wasioona kitabu ni vitatu kwa vitabu vitatu kwa mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo amepiga mwingi, Waswahili wanasema. Kwa kweli namshukuru sana kwa sababu tumefanikisha hilo lengo kwa upande wa wasioona. Ila pia tuna kauli mbiu ndio inasisitiza kwa sababu upande wa wenzetu wengine, wanafunzi wengine ambao bado ambao hawana ulemavu, ndio kauli mbiu inasema jamii iweze taasisi, serikali iweze kumfikishia mwanafunzi elimu ya ambayo ni toshelevu, kwani kila mwanafunzi atakuwa na kitabu chake. Ndio maana tunasisitiza hilo katika kama kauli mbiu yetu katika uzinduzi wa miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Tanzania. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, amefungua pia milango ya ushirikiano kwa nchi za nje. Kwa mfano, kwa sasa Tanzania tuna ushirikiano kwa upande wa wasioona na shirika la Siloam Africa ambalo liko Korea Kusini. Wametusaidia kuzalisha vitabu vya sekondari ambavyo picha pamoja na maandishi vimekuwa ni kitabu kimoja, tofauti na madarasa ya chini ambapo unakuta kitabu cha picha au michoro kiko tofauti na cha braille. Hivyo kimemrahisishia mwanafunzi kubeba kwa pamoja au kupunguza muda kwenda kutafuta picha iko wapi. Kwa hiyo kutokana na msaada huo pia tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kufungua milango ya ushirikiano na nchi za nje.
Sawa, tuzungumze majukumu yako kama Bi Hadija ndani ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Nini hasa ambacho umejikita nacho, kitu gani hasa ambacho unakifanya?
Majukumu yangu mimi pale nimeajiriwa kama mhakiki wa maandishi ya Braille na michoro mguso. Kwa sababu tumesema elimu yetu ni nyumbufu. Kwa hiyo hata upande wa watu wasioona pia tumebahatika kuingia kwenye huo unyumbufu, kwamba elimu imemfikia kila muhitaji kwa mahitaji yake.
Kuna mabadiliko makubwa ya teknolojia kwenye upande wa sekta ya elimu. Njia ambayo mnatumia kuyahakiki hayo maandishi lakini pia picha, mnatumia njia gani? Ni kwa uwezo wenu binafsi au viko vitu vingine ambavyo vina support nyie kuweza kufanya kazi yenu ya uhakiki kwa ufanisi zaidi?
Kwa upande wa uhakiki, kama nilivyosema mimi ni mhakiki, tuna njia mbili. Kwanza tuna njia ile ya kawaida ambayo unapata mtu anayeona anakusomea, kwa hiyo anakuwa na kitabu cha maandishi ya wino, kwa hiyo unakuwa na kitabu chako cha maandishi ya Braille. Kwa hiyo unasoma na yeye anaangalia, anayeona anaangalia kwenye kitabu cha wino kuangalia kilichoandikwa kutoka kwenye kitabu cha wino ni sahihi, ni sawa na ambacho kiko kwenye maandishi ya Braille. Hiyo ni moja, kwa kuwa na mwenzako wa kukufuatilia, kukusomea pale ambapo utakuwa au kufanya kuangalia kama kilichoandikwa ni sawa na ambacho kiko kwenye wino na maandishi ya Braille. Njia nyingine umesema sayansi na teknolojia. Kwa msaada huo wa shirika la Siloam Africa tumepatiwa kifaa cha ambacho kinasaidia pia katika kuhakiki. Kinaitwa Braille Sense. Kina kazi nyingi, lakini unaweza kutumia pia katika kuhakiki. Ukiwa na flash yako ya maandishi ya wino unaiweka pale yenyewe na convert kwenye Braille, kwa hiyo unakuwa peke yako unasoma. Kwa hiyo kama kuna marekebisho yoyote unaweza kuyafanya kwa kutumia hicho kifaa. Kwa hiyo niseme ni manufaa ambayo tumepata pia kwa kutumia hicho kifaa, kifaa cha kiteknolojia ambacho tunacho hicho. Pia kutoka huko nimesema Siloam Africa wametupatia pia mashine maalumu ya kuchora picha ya mguso ya Braille ambayo asiona anaweza kapapasa akaiona. Tutaenda kuviona kwenye vitabu ambavyo vimeshachapwa, vitabu vya sekondari ndio vimetumia mfumo huo kwa msaada wa mashine ambazo tumepatiwa na Siloam Africa, shirika ambalo liko nchi ya Korea Kusini. Ndio.
Tunaelekea siku ya wanawake, lengo hasa ni kusherehekea wale wanawake mashujaa ambao wamefanya vitu kadha wa kadha kwenye kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya maendeleo ya taifa, lakini pia hata kutumia maarifa yao kuwamezesha watu wengine. Unaona watu wenye uoni hafifu au wasioona kabisa wamepiga hatua kwa kiasi gani ukilinganisha wewe umekuwa zamani, pengine njia ambazo mlikuwa mnazitumia nyie zamani zinaweza ikawa ni sababu ambayo imepelekea kuwa na watu kama nyie wachache sana kwenye taasisi za elimu, lakini pia taasisi nyingine za umma na binafsi?
Nizungumzie kwa upande wa watu wasioona, wanawake wasioona. Kwa kweli kuna baadhi ya wanawake wamepiga hatua, wengine wako madaktari wasioona wanawake. Tuko sana sana upande wa elimu. Wengi ni walimu kwa kweli. Sababu enzi hizo hakukuwa na fani fani nyingi sana sana watu walikuwa wanaingia kwenye ualimu na wanasheria. Kwa hiyo kuna wanawake ambao ni tayari ni madaktari, wengine ndio bado wanasoma. Wakati tunasoma sisi hakukuwa na vifaa hivi vya kiteknolojia kama nilivyosema. Tulikuwa tunasoma kwa vifaa ambavyo ni msaada pia vilitoka nje ya nchi na vingine vya serikali imenunua lakini vinatoka nje. Sasa tofauti iliyopo, vifaa vya kisayansi sasa hivi ndio vimeongezeka, viko vingi tu, kuna Braille Sense, kuna Note Taker ambavyo vinarahisisha pia usomaji, hata namna ya kuandika, uandishi wa notes na nini vinarahisisha. Hata kompyuta hizi zikiwekewa programu ya kuongea anaweza katumia asiyeona. Zamani havikuwepo hivyo. Ndio.
Hali ulionayo umeweza vipi kujipa moyo? Nani alikupa nguvu nyuma yako na kusema kwamba Bi Hadija, endelea kupush, hakikisha kwamba siku moja utafika mahali ambapo watu watahitaji huduma yako, na ndio hichi ambacho unapitia sasa hivi?
Hata nianze historia yangu, mimi nimepoteza uoni nikiwa mdogo, niliugua surua nikiwa mdogo. Waliniambia nina mwaka 1.5. Kwa hiyo nimekuwa katika hali hii ya kutokuona hivi hivi. Kwa hiyo nilipelekwa shule na kuna mjomba wangu ndiye aliyenipeleka shule. Japokuwa wazazi wangu walikuwa wanaona kama naenda kuteseka, lakini alinichukua mwenyewe, alitumia saikolojia yake, akamwambia naenda kunisalimia, akanipeleka shule. Sasa babangu bahati nzuri alikuwa na akiambiwa mambo ya serikali alikuwa anaogopa sana. Anasema mimi siendi kufungwa, mwacheni wamchukue tu. Kwa hiyo mjomba alinichukua kiaina, akaniambia naenda kunisalimia, kumbe alikuwa ananipeleka shule. Kwa hiyo kwenda shule nikakuta wasiona wako wengi tu, nilikuwa mwanzo nilikuwa nadhani niko peke yangu, kumbe nikakuta wako wengi tu wa madarasa tofauti tofauti na walimu pia wasioona. Basi nikapata moyo kama wapo ambao wameshafikia pia hatua ya ualimu. Kwa sababu walimu walikuwa wanatufundisha, wengine walikuwa wanaona, wengine Hawaoni kama mimi. Kwa hiyo ilinipa moyo, kumbe kuna uwezekano wa kusoma na kufika mbali. Kwa hiyo nilifanya vizuri, nikaenda sekondari, nikakuta pia wapo wasioona wengine. Baada ya kuanza kazi pia nikakutana na wasioona wengine, nikaanza kufikia pia kuna wapo wasioona ambao wamesomea mambo ya sheria na nini. Basi ndio hicho, yani baada ya kuona wale walionitangulia wenye hali kama yangu wameweza kupiga hatua au kufanikiwa au kutimiza malengo yao, nami nilijipa moyo kwamba na mimi nitaweza. Ndio.
Kama mwanamke shujaa na kinara, changamoto gani kubwa ambazo umepitia mpaka kufika hapo ulipo?
Changamoto ni zipo, hazikosekani. Changamoto zipo. Kwa mfano katika kusoma zipo. Baada ya kuajiriwa nikawa nimepata familia, kwa hiyo tena sikuweza kujiendeleza kwa wakati huo. Kwa hata kile kipato kikawa hakijitoshelezi, ikabidi nisomeshe kwanza watoto. Ndio maana sasa hizi tena nimeamua kwanza kusoma tena baada ya kupungua majukumu. Kwa hiyo hizo changamoto za kiuchumi hizo zipo. Kuhusu jamii, wapo pia jamii wenye mtazamo ambao hasi, wanasema wapo walikuwa wanasema kwamba hata ukisoma asiyeona atasaidia, atafanyaje, ndio kama hivyo huko nyuma. Kabla hawajaona wasioona wengine. Kwa hiyo jamii kabla hajaona mtu ambaye mwenye hali yako amefanikiwa, kuna ukatishwa tamaa kwa wingi sana. Kwa hiyo changamoto zipo katika jamii, zipo za kawaida, tunaamua kupambana nazo.
Hatuna namna.
Ndio. Kwa mfano kama hivi ukitaka kusafiri, huwezi kusafiri peke yako, maeneo ambayo mageni, lazima uwe na msaidizi. Kwa sasa hapo gharama inakuwa mara mbili, ndio kama hivyo. Huna jinsi, kama umeamua kufanya lako unafanya. Kwa hiyo ndio changamoto hatuwezi kuzikwepa, ni sehemu ya maisha, inakupa mbinu ya kutatua. Ndio.
Unatoa wito gani tukiwa tunamalizia, unatoa wito gani kwa wanawake wenzako ambao tarehe 8 ndio siku yenu ya kujimwaya mwaya, ndio siku yenu ya kuonyesha kwa nini dunia inatambua na kuthamini mchango wa wanawake kwenye sekta tofauti tofauti na namna ambavyo mnajitokeza kuchangia maendeleo ya jamii lakini pia na taifa kwa ujumla wake?
Kwanza naomba kutoa wito kwa jamii kwamba jamii au familia ambazo zina watoto wenye changamoto za ulemavu wa aina mbalimbali wakiwemo usioona, shule zipo zimezingatia mahitaji ya kila aina ya ulemavu. Kwa hiyo wasiwafiche ndani, wawapeleke shuleni. Kama hawajui shule ziko wapi, waende hata shuleni kule shule ambayo iko jirani wakaulize, au kwa afisa elimu wa mkoa, wa wilaya wakaulize kwamba na mtoto wakaeleze kwamba tuna mtoto mwenye changamoto ya ulemavu huu, shule zao ziko wapi, wataelekezwa. Na serikali inajitahidi kutoa vifaa vya kwa ajili ya kuwawezesha wasome ili wafikie malengo yao, watimize ndoto zao. Changamoto zipo nyingi sana kwa wanawake. Kama wanawake, mtazamo hasi hii bado tunayo. Tuendelee kuelimisha jamii kwamba kitu kama tunaweza, tuonyeshe kwamba tunaweza. Hata kama utapata vikwazo, lakini tusikate tamaa. Tuendelee kuonyesha kile tulichojaliwa ili uweze kuaminika kwa wale ambao wana mtazamo hasi. Kwa hiyo tusikate tamaa, changamoto ni sehemu ya maisha. Ndio, tukabiliane nazo tu. Ndio.
Bada mimi nikushukuru sana Bi Hadija. Hapa mwishoni niliambiwa huwa mko na slogan yenu katika kuadhimisha miaka 50. Hiyo inapigwaje?
Miaka 50 tuko kwenye maandalizi. Nisimame. Maandalizi ya kuzindua miaka 50 ya Taasisi ya Elimu Tanzania au TETI au TIE, wengine wanaita TAI. Kwa hiyo kauli mbiu inatuambia kwamba kitabu kimoja, kitabu kimoja, mwanafunzi mmoja. Halo, karibuni sana.
Kuna hii wanaita halo. Bana, sisi tunashukuru sana.
Haya, asante.
Haya.